Ikiwa ndo siku yetu hii, siku ya uhuru wa wanahabari, tumekongamana hapa kama wanahabari katika kaunti hii ya Bungoma. Mimi naitwa Eric Lumbasi kama ndo mwenyekiti wa wanahabari katika kaunti hii ya Bungoma. Na kulingana na kauli mbiu ya siku hii ya leo ni kuhusiana na swala zima la mazingira, na tunapoangazia swala la mazingira, sisi kama wanahabari tuna lile jukumu tu la kuweza kuhakikisha umma unaweza kufahamu na kuweza kutathmini kwa karibu kuhusiana na maswala ya mazingira pale mashinani. Na tumeweza kufahamishwa tu hivi majuzi kuhusiana na eneo la Mlima Elgon ambalo wanasema liko kwenye athari kubwa ya kuweza kuathirika na swala hilo la tabia nchi. Na sisi kama wanahabari kupitia siku hii ya leo na kupitia kwa kauli mbiu hiyo, tuna jukumu tu la kuweza kuhakikisha wale wananchi pale mashinani wanafahamu kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa, na tuweze pia kuwafahamisha waweze kukaa maeneo salama ili wasiweze kuathirika na swala hili nzima. Na pia kama walivyosema wenzangu, tunatoa wito kwa asasi husika waweze kushirikiana nasi kama waandishi wa habari siku hii ya leo ili kuweza kufanikisha ujumbe huu kuweza kufikia kwa wale ambao wako mashinani ili wasiweze kuathirika na swala hili nzima la tabia nchi. Na ningetoa wito tu kwa baraza la wanahabari nchini, Media Council of Kenya, ambapo tunafahamishwa hii leo kuna hafla ya kitaifa kule ambalo ni la kuweza kuwatuza wale ambao wameweza kubobea kwa kuweza kupika na kuweza kupakua taarifa zao kwa njia ambayo inastahili. Na tungeweza kuwaomba miaka ambayo inakuja waweze pia kuhakikisha tuzo hizi zinaletwa kule mashinani, haswa katika kaunti, ili sisi pia tuweze kuhisi kuwa taarifa ambazo tunafanya zinaweza kumguza mwananchi wa kawaida, na zikimguza pale na wakiweza kutupatia tuzo kuanzia pale katika kiwango cha kaunti na kuweza kupanda hivyo, basi tutakuwa tukiweza kujivunia kama wanahabari katika maeneo ya mashinani. Ila sisi kama waandishi wa kaunti hii ya Bungoma tunaahidi ushirikiano wetu kuweza fanikisha swala nzima tu la kuweza kuelimisha na pia kuburudisha na kuhakikisha kaunti yetu kama kuna mabaya yote tunaweza kuyaandika na kuweza kuyatoa nje, na natoa wito tu ushirikiano wetu kama sisi waandishi wa habari katika zile viwango tofauti, kama ni gazeti, kama ni radio, kama ni televisheni, tuweze kujizatiti, kujitolea ili tuweze kufanikisha shughuli hii ya uandishi wa habari, kwani wanasema ipo siku tutafika pale ambapo tunatarajia kuweza kufika.